Mtazamaji, inawezekana wewe ni moja kati ya watu ambao huwa wanavaa vitu vya thamani ama vito, lakini nataka nikwambie kabla ya kufanya maamuzi ya kununua aina yoyote ya madini ama vito, kuna mambo ambayo unapaswa kuyazingatia, na hilo ndilo limenifanya mimi nije hapa WIMO, ambao hawa ni wanawake ambao wanajihusisha na uchakataji wa madini, ambao wataenda kutueleza nini unapaswa kuzingatia kabla ya kuamua kununua chochote. Nunua cha Kwetu imekuja hapa WIMO kwa ajili ya kujua hayo, na mimi ni Daniel Dia ambaye naletwa kwa hisani kubwa ama kwa kuwezeshwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ambao wao tarehe 3 mpaka 9 Disemba watakuwa na maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania, ambapo hawa wanawake pia watakuwepo. Lakini leo wanaenda kukufungulia na kukupa siri ya kununua madini. Ushawahi kusikia madini ambayo yanaweza kukufanya wewe na bahati? Basi hawa ndio wanaenda kutuambia mpaka yale madini ambayo yanatoa mikosi na madini mengine ambayo yanaweka mvuto na kadhalika. Tunakuja kuangalia WIMO kazi wanazozifanya ikiwa ni kuongeza thamani za madini na kuhakikisha kwamba tunapata thamani ambayo inaweza ikatusaidia. Habari, mambo yanakwendaje?
Karibu, karibu sana. Safi kabisa.
Hali zenu hapa?
Hapa tunaendelea vizuri kabisa, karibuni.
Tunafurahi kwa ujasiriamali mnaofanya.
Tunashukuru sana. Kwanza tumefurahi leo umeweza kututembelea.
Naam,
Na sisi ni WIMO, Women in Mining Operations, na kwa kifupi ni chama cha wachimbaji wa kina mama na uongezaji thamani, na tumejikita makao yetu makuu yako Mererani, lakini kwa Dar es Salaam tuna branch hapa Regent namba 15, na tumejikita kwenye kuhakikisha kwamba tunachukua yale mawe ambayo yalikuwa yanatupwa migodini hayafanyiwi kazi yoyote, na safari hii tunayaongezea thamani ili kuweza kuongeza tija, lakini pia vipato kwa ajili yetu na kina mama katika chama chetu. Tuko zaidi ya kina mama 500 kwenye mikoa mbalimbali.
nimependa ulivyochangamka. Kina mama mko live, mnapendeza sana. Pia watu wangependa kukujua kwa majina na nafasi yako.
Okay, kwa majina naitwa Lightness Ladislaus Salema. Mimi ni mhandisi lakini pia ni mjasiriamali katika Mineral Value Addition au uongezaji thamani wa madini, na kwenye WIMO ni mtendaji, katibu mtendaji, lakini pia ni moja kati ya founders.
Tungependa sasa kwa haraka pia ungeweza kutuonesha mapema kabisa vile ambavyo vinapatikana hapa katika ofisi yenu nzuri kabisa, tupate kujua vitu mbalimbali ambavyo wanawake wenzako wa Tanzania labda wangependa kujua.
Ya, katika mawe kuna industrial minerals au mawe ya viwandani, lakini pia kuna mawe ambayo yanatumika kwa ajili ya vito kama gemstones, lakini kuna mawe ambayo ni metals kama vile silver, I mean kuna madini ambayo ni metals kama vile ilivyo silver, ilivyo gold na vitu kama hivyo. Sasa kwenye industrial au mawe ya viwandani kuna mawe mengi sana Tanzania. Kwa mfano mica. Mica iko katika mikoa mbalimbali ikiwemo Morogoro, Dodoma. Na mica mara nyingi hii tunaitumia kwa ajili ya kutengenezea vioo vya magari. Ingawa kwa sasa hivi hatuna viwanda hapa Tanzania, lakini ni mawe, ni moja kati ya madini ambayo ni muhimu sana katika kutumika katika kazi hiyo. Lakini vile vile tuna aina zingine mbalimbali kama vile quartz. Quartz inatumika kutengeneza glass, lakini pia inaweza ikatumika katika saa kama unavyoona huku pia kwenye saa imewekwa. Lakini pia quartz inaweza ikatumika kwenye vioo, okay, na vitu kama hivyo. Lakini pia tuna madini ya chuma. Madini ya chuma ni madini ambayo yanatumika kwa ajili ya kutengenezea nondo, na tayari Tanzania kuna viwanda vya namna hiyo vya kutengeneza nondo, kwa hiyo ni madini ambayo yanatumika, lakini pia yanasafirishwa nje ya nchi pia kwa ajili ya kufanyia biashara. Lakini pia kuna granites ambazo tuna marbles zile ambazo tunaona marumaru tunaita majumbani, tunakuta tumetengenezewa meza za jikoni au za sebleni. Kwa hiyo pia ni mawe ambayo yanapatikana hapa Tanzania. Na tuna opal kwa mfano, opal zinapatikana Kigoma, lakini tuna crystal phase ambayo inapatikana Haneti huko Dodoma, lakini pia tuna feldspar. Feldspar ni mawe mazuri sana. Madini haya yanatumika pia katika moja kati ya madini ya kutengeneza tiles. Ingawa pamoja na tiles pia tunaongeza kutengeneza kuongeza thamani ili kumpendezesha mama kwa ajili ya kina mama, lakini pia hata kwa ajili ya kina baba tuna design zao nzuri tu za kuweza kuvaa na kuweza kupendeza. Ushanga kama huu unakuta ni ushanga ambao utadumu milele na milele, haubadiliki rangi wala hauchubuki, utaendelea kung'aa hivi hivi, ni tofauti na plastiki. Na pia tunayo feldspar nyeusi. Feldspar ina rangi nyingi, na haya mawe huwaga yana tabia kuwa na rangi mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo joto linavyoingia kwenye ardhi na kuchoma ule mwamba. Kwa hiyo ziko za aina nyingi, kuna golden shine, kuna nyeusi na vitu kama hivyo.
Naam, asante sana. Nashukuru kwa hii sehemu ya kwanza, ila ningependa kujua pia katika madini haya ambayo yameonekana hapa, Je, kuna madini yote yanaongeza thamani au yale ambayo yameongeza thamani katika haya, je, mnayatendea nini hasa?
Katika kuongeza thamani tunajaribu kuangalia vile madini ambayo yalikuwa yanatupwa au tunasema semi precious, au wanasema yale ambayo thamani yake iko kati au iko ya chini. Kwa hiyo tunachofanya, kwa mfano mawe kama haya, haya ni Amazonite, lakini tunajaribu kuchukua jiwe lile tunalikata. Kwa hiyo tutakuonyesha jinsi tunavyokata, lakini pia mara nyingine tunaenda tunatengeneza kabisa process nzima ya ukataji kwa kutengeneza tunaita beads kama hizi nilizovaa, kwamba inapitia hatua kwa hatua, ambapo kuna mashine za kukata, mashine za kupolish, mashine za kutoboa, mpaka tunakuja kutunga sisi sasa kudesign kile umbo tunalolitaka. Kwa hiyo kama unavyoona hapa tunayo mawe ya aina nyingi, tuna rose quartz, tuna road lights. Hizi ni road lights ambazo zinatokea huko Tanga, na hizi mara nyingi yanapatikana kwa sio miamba mikubwa, kwa piece sio kubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi hizi tunakata, tunapata vitu kama hivi kama unavyoona hapa. Hii ni mkato ambao tumeshakata sasa hii road light. Sasa ikikatwa hivi, road light inafananishwa na jamii kama ya ruby, okay? Na huwa ina muonekano mzuri sana. Kwa hiyo mkato kama huu mtu anaweza akatengenezewa pete, tunatengeneza pete, akatengenezewa hereni, na vitu mbalimbali vya kuvaa. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kuvaa mawe kama hivi. Ya, lakini pia tuna mawe mengine ambayo ni citrine ambayo pia tunaweza kukata na kupata jiwe zuri kabisa linalopendeza kama unavyoona muonekano huu. Ya. Kwa hiyo tukishakata yale mawe tunapata vito ambavyo ni kama unavyoviona hapa, viko vya aina mbalimbali, kuna citrine, lakini pia katika mawe huko huko chini tunakutanaga pia na glass, tunaita volcanic glass. Volcanic glass ni kama hii unayoiona hii hapa. Ambayo na yenyewe pia tunaikata tunapata pia nani nzuri kabisa kama unavyoona hapa. Nitakuonyesha jinsi ambavyo tumeshaikata sasa. Tumeshaikata imekuja imefanana namna hii kutoka kwenye rough ikiwa hivi, sasa inakuja inafanana kwenye mkato wa namna hii. Huwa tuna tabia kuweka kwenye hizi plastic ili zisijichubue, lakini labda nitakutolea hivi ili uweze kuona kwa ukaribu. Kwa hiyo mawe yanakwenda namna hii. Yeah. Hizi zote hizi tunaziita volcanic glass. Yeah.
Na katika madini haya ni yapi ambayo yanapatikana katika mazingira ya kawaida ambayo kina mama wakipata ujuzi mliokuwa nao nyie wanaweza kayatumia mawe hayo katika mazingira yao kwa ajili ya kujiongezea kipato na kadhalika?
Kwanza kitu ambacho tumekuja kujifunza baada ya kutembea mikoani, mawe mengi yamekuwa yapo lakini watu hawajayatambua. Na ndio maana tunatoa elimu ya mawe kwa tunaita identification, mineral identification, ili mtu pale nyumbani kwako, sio kila jiwe unalokanyaga halina thamani. Mawe mengi ambayo tu yanatuzunguka hata kwenye mashamba yetu unakuta ni mawe yenye thamani. Kwa hiyo tunashauri sana ukiona jiwe lolote uje kwenye kulipima kwanza. Kama hulielewi ni jiwe la namna gani, unaweza ukaja kwetu, lakini pia unaweza kaenda serikalini, kuna GST wanapima kabisa, unapimiwa, unaambiwa hili jiwe lina thamani gani na linaitwa nini. Kwa hiyo hiyo ni elimu kwenye upande wa mawe. Kwa hiyo kikubwa ni hicho.
Tungeweza kwenda labda sehemu nyingine baada ya kumaliza hapa.
Sasa ningependa tuende moja kwa moja tuone kazi zetu za ukataji sasa. Na kwa mfano hii ni moja kati ya mashine ambayo tunaitumia, lakini tunaye binti hapa ambaye ni graduate na yuko kwenye mafunzo sasa ya kutaka kujifunza jinsi ya kuongeza thamani. Labda ungejitambulisha.
Kwa majina naitwa Grace Ruta, ni graduate from Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kozi ya Bachelor of Science with Geology by Department of Geoscience. Ni graduate wa mwaka 2021, lakini pia ni trainee hapa WIMO katika sekta ya kukata na kupolish these gemstones na kuzitengeneza katika shape mbalimbali ambazo baadaye ndo tunachukua zinaenda kutengenezwa vitu mbalimbali kama cheni, hereni na bracelets. Kwa hiyo hapa nitaonyesha namna mawe yanavyokuwa yanakatwa na kubeing polished ili kupata shape mbalimbali zitakazosaidia katika kudesign vitu kama cheni, hereni, pete na vitu vingine kama hivyo. Sasa naenda kuonyesha namna mashine yetu inavyofanya kazi. Hii mashine inaitwa Emash machine, ni kwa ajili ya kucut and polish gemstones.
Kwa mfano jiwe letu linakuwa namna hii, likiwa limetoka kuwa mined, kuchimbwa. Baada ya kuwa kama hivi sasa sisi tunalichukua hili kwa kutumia hii mashine na hizi plates mbalimbali ziko za grade tofauti. Kuna ya kwanza ambayo ni grade ya kukata ambayo unatoa kitu kama hichi hapa. Tunalitoa jiwe letu lilikuwa kama hii ni amethyst ambayo kwenye stage ya kwanza ya kukata tumekuja kutengeneza kama hivi. Kwa hiyo before cutting, yani kabla hujaanza kukata, inabidi ujue ni shape gani unaitaka wewe ili uweze kutoa kitu kinachoeleweka. Kwamba okay, nataka oval shape. Kwa mfano hii hapa, hii ni capsule shape. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa, nimeshatengeneza, nimeshaandaa kwenye stage ya kwanza ya kukata, sasa naendelea kwenye stage ya pili ili nije kupata kitu kama hichi. Unaona hii hapa na hii ni tofauti. Hii imetoka kwenye jiwe hili hapa. Ukichimba inakuwa kama hivi, lakini kwenye stage ya kwanza ya kucut, yani kwenye stage iliyopita kama hivi, ilipita ikaenda kwenye stage ya mwisho mpaka kupolish. Unaona imetoka inang'aa hivi.
Tunaweza tukaenda tukaona mfano wake.
Ya, sasa hii kwa sababu ishapita kwenye stage ya kwanza, hii ni stage ya pili ambapo tunaenda kuendelea kucut, kuendelea kutengeneza shape yetu vizuri. Kwa hiyo utawasha hapa. Kwa hiyo utaendelea, utakuwa unasugua hivi, unapitisha tu kwa sababu hii inazunguka. Kwa hiyo ukiwa unazungusha hivi jiwe lako yenyewe inafanya kazi. Kwa hiyo unaendelea kuzungusha. Stage hii inasaidia kuondoa zile kona kona ambazo zilikuwepo kwenye stage ya kwanza. Kwa sababu stage ya kwanza inashughulika na kushape, yani unatengeneza shape ya ile jiwe lako. Kwa hiyo stage ya pili inafanya kazi ya kutoa zile kona kona zilizopo. Kwa hiyo ndio maana unaipitisha, unakuwa unaizungusha ili zile kona sehemu zote zitoke zilingane.
Na hapa tumepitishwa na tumeona baadhi ya madini ambayo yanaongeza thamani, ikiwa ni stage ya kwanza kabisa ambapo yanaanza kubadilishwa muonekano wake na kuwa katika kitu ambacho kinaanza kuvutia kama tunavyoona mtaalamu wetu anavyofanya hapa. Lakini kitu kikubwa anachokisema kwa wewe mwanamke ambaye hujaweza kutafuta kitu cha kufanya au unahisi kwamba hii kazi ni ngumu, anasema hata mtoto mdogo ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo hahitaji elimu kubwa sana, ni wewe kuwatafuta wimo, uangalie namna gani ambavyo wewe utaweza kupata fursa ambazo wao wanakutana nazo. Naitwa Daniel Dia, nunua cha kwetu inakuja kwa hisani kubwa ama kwa uwezo mkubwa kabisa wa TanTrade. Eneo linalofuatia.
Ya eneo linalofuatia sasa ni tunachukua sasa yale mawe ambayo tumeshayakata na kuyaongeza thamani na jinsi ambavyo sasa tunayatengenezea vitu ambavyo tunavivaa kabisa. Kwa hiyo karibu, naomba nikutambulishe, tuko na mwenyekiti hapa.
Kwa majina naitwa Mary James, ni mwenyekiti wa Women in Mining Operation. Ya Women in Mining Operation ni chama kimekuja kwa ajili ya kumuinua mwanamke. Kama ambavyo ameelezea katibu, tumekuwa ni wachimbaji, tunachimba mawe ya vito na mawe mbalimbali, lakini baada ya kuyachimba tunaongezea thamani kama unavyoona hapa tunatengeneza mawe mbalimbali. Hapa nimetengeneza hereni ya amethyst. Hii ni hereni ya amethyst. Amethyst ni jiwe ambalo mimi napenda kuliita ni jiwe la bahati, na si mimi tu, watu mbalimbali wameshuhudia. Tulikuwa kwenye maonyesho Sabasaba, tumeweza kuuzia watu wengi, lakini wale wote ambao tunawauzia wanatoa ushuhuda. Jamani, hili jiwe ukilivaa ni jiwe kama jiwe, lakini linaleta baraka, lina promotion, linakupa kibali, linakupa kujiamini. Hili jiwe la amethyst. Kwa hiyo ningewashauri sana Watanzania wenzetu, pamoja na kwamba tutavaa kama urembo, lakini bado tunavaa kwa ajili ya kupata kitu kutoka kwenye haya mawe. Sisi tunaamini kwamba chochote kile ambacho Mungu amekificha huwa kina thamani. Na haya madini kuyapata sio rahisi, si kama jiwe tu ambalo unaweza ukaenda ukaliokota. Na ndio maana ukivaa linakuwa na kitu cha ziada. Na Mungu alilificha ili tunapochimba na kulipata tujue siri ambazo ziko ndani ya hili jiwe. Mawe kama mawe, tunaamini mwanadamu ametokana na udongo, na mawe yanatoka chini ya udongo. Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya jiwe na mwanadamu. Hili nalo linaitwa rose quartz.
Rose quartz inasifika kwa ajili ya upendo. Ili linaleta upendo. Unapokuwa unalo, kama kuna shida kwenye masuala ya ndoa, mahusiano, kwa kulivaa tu. Yaani hata kama mlikuwa mna magomvi na mpenzi wako, una ugomvi na mtu yoyote, ili tabia yake ni kuleta amani na upendo. Lakini bado ili jiwe unaweza ukalitumia kwa kumeditate. Labda mfano, kuna watu unaweza ukasema unataka kumuomba Mungu, lakini ili niweze kumuomba Mungu nataka nipate utulivu. Ili jiwe linatumika. Unapokuwa umelishika tu, unaweza ukalishika kama cheni. Cheni ndio nilikuwa natengeneza hapa, haijamalizika. Lakini unaweza ukalishika ukaanza kumeditate. Unaanza kumeditate kwa kuanza kuongea vile unavyotaka kusema na Mungu. Ili jiwe kazi yake ni kukupa amani ya moyo. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kuliita rose quartz ni jiwe la upendo, ni jiwe la mapenzi, jiwe la upendo.
Naam, asante. Nikiwa na funga kipindi hiki nikiwa nimeshika jiwe la upendo. Jiwe hili linaaminika kwamba linaleta upendo ndani ya familia endapo utatengenezewa kidani ama utatengenezewa mkufu unaotokana na jiwe hili. Naitwa Daniel Dia kutoka Nunua Cha Kwetu, na leo tulitembelea wanawake ambao wanaongeza thamani madini ya aina mbalimbali, na hawa watakuwepo katika maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania. Asanteni wote ambao mmekuwa nami katika kipindi hiki. Ali Abtwaribu, Agnes Musa na Mwajabu Dalo, ambao wote hawa wamesaidia nyuma ya kamera na kukifanya kipindi hiki kiende vizuri hewani. Asante sana, mpaka wakati mwingine, usiache.